Waislamu tuko wengi. Halafu hawa sijaelewa hawa bosi wangu ni kina nani? Habari gani ndugu? Huyu soja. Ukaungeithie murume niki kuhana atia?
Nzuri sana.
Witagwo atia?
Naitwa Muruno Mwenda.
Mwenda thiĩ ũgeithie Saidi. Ũrĩa etagwo Saidi Mwirigi mũkwarũkwara Arab 9.
Haya, karibu sana Mrome.
Hebu mkaribishe dakika 2 kabla aende job.
Muga pumzika hapa.
Kabla afike job. Alafu mzungu usikose kuja kesho na watu wako. Hao ndio wanapoteza watu huko. Umesikia anasema kuna borana wengi sana na kuwa Kristo. Hawakui tena. Tumekuja mission yetu ni hii barabara yote mpaka Moyale. Hebu mpatie ndugu yetu hapo. Habari gani?
Mzuri sana.
Mimi naitwa Yusuf, wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Mwenda.
Mwendwa, Muga, Mwenda.
Mwenda. Ya.
Oh, Mwendo ni msichana, Mwenda ni mvulana.
Ya. Ya.
Oh, wewe umekuwa Muislamu.
Pana.
Na unaonaje leo ukuwe Muislamu?
Naona poa.
Uko tayari? Hapo hapo ukienda job uende ukiwa Muislamu.
Kwa Muislamu? Pana.
Unaenda kanisa?
Mimi ni Mkristo, naendanga Catholic.
Unaenda Catholic?
Ya.
Ile nasadiki, nasadiki, ni nasadiki kwa Mungu Baba. Ndio hiyo. Uguo ni mundu wothe ukwenda kuhonokia muoyo wake ndahuta ni undu wa Mwathani, ndingĩhũta ndahuta ni undu wa injili yake. Ndipo hapo au uko nimepitia, lakini Yesu aliniambia kitu moja, 23:9 Mathayo.
Hapo wenyewe.
23:9 Mathayo Mtakatifu.
Mathayo. Hata Abduba anasema hapo ndipo. Teremka chini.
Abduba inasema hivi,
Ndio wa ile kitu. Teremka chini.
Profesa wa Anyang'anyi inasema wala msimwite mtu baba duniani,
Ndio. Ndio. Yesu anasema wala msimuite mtu baba duniani,
maana baba yenu ni mmoja
maana baba yenu ni mmoja
aliye wa mbinguni.
Mpe. Yesu anasema tusimuite mtu baba wapi?
Duniani.
Maana baba yetu ni mmoja, yuko wapi?
Mbinguni.
Na kule Katoliki tuko na nani?
Tuko na baba.
Kumbe hatufai kuwa na nani?
Baba yetu ni Mungu.
Na yule wa Katoliki hiyo, kama mzee ifinye irudishe na hapo nyuma, ujue umepata kitu ufunike, sawa?
Sawa.
14:6 Yohana.
14 6 Yohana Mtakatifu.
6 Yohana. Unajua mzima hatakagi kufinywa sana. Ashaelewa sasa, hakuna haja ya kumsidiria kabisa, ni mtu mzima.
Haifai bana.
14:6.
14:6 Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Ndio. Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu ila ya mimi. Mpe.
Anayo.
Unasikia maneno mazuri hapo. Yesu anasema yeye ndiye njia, ukweli na nini?
No, kwa na uzima.
Ina maana Yesu akienda Asher, Alio, Adek, Angwen, Abish, akiingia kanisani tuingie wapi?
Kanisani.
Akienda Agenge, Ain, Somo, Sogol, Sisit, akiingia kwa msikiti tuingie wapi?
Msikitini.
4:16 Luka aliingia wapi?
4:16 Luka.
Ndio.
Inasema 4:16 Luka Mtakatifu.
Aha. Luka Mtakatifu 4:16.
Inasema 4:16 Luka Mtakatifu.
Ndio. Ndio. Naam.
Nafika saa hii nimefika.
Aha.
Inasema akaenda Nazareti,
Ndio. Yesu mkombozi akaenda Nazareti, na ni hapo Nazareti Bwana Yesu alipolelewa.
hapo alipolelewa, na siku ya Sabato
Na siku ya Sabato Bwana Yesu
akaingia katika sinagogi ilivyokuwa desturi yake.
kama patie. Umesikia maneno?
Ya.
Kumbe Yesu alikuwa anaingia katika nini?
Sinagogi.
Unaijua sinagogi?
Pana.
Haujui? Mimi mwenyewe nilikuwa sijui, nilidhani ni SGR. Ilipokuja Kibaki alipokuja akanunua SGR, nikaona SGR kumbe ni mugithi, ni train, kumbe sio sinagogi. Nikarudi nikafanya upekuzi zaidi katika Biblia, nikaiuliza Biblia, na hii sinagogi ni nini? Angalia Biblia ikajibu.
Sinagogi, sinagogi maana yake ni msikiti wa Wayahudi.
Ndio. Ndio. Nini? Ehe. Mpe.
Anayo
Kumbe sinagogi ni nini?
Ni msikiti wa Wayahudi.
Karibu, karibu. Kumbe Yesu alikuwa anaingia wapi?
Msikitini.
Wanaoingia msikiti watu wa dini gani?
Waislamu.
Kumaanisha Yesu alikuwa ni
Muislamu.
waonaji. Na wewe kama unampenda Yesu itakubidi uwe nani?
Muislamu.
Uko tayari?
Hapana.
Kwa hivyo anasema hapa na msomaji 7:24 Yohana.
7:24 Yohana.
Tusahau kutangazia na mkutano unaendelea hapa kwa wiki mzima insha Allah. Teremka chini.
7:24 Yohana Mtakatifu.
Ndiyo Yohana. Ndiyo.
Inasema hivi 7:24.
Aha. Yohana, Mathayo.
Mathayo, samahani mwalimu,
Jamaa wa Kireba akukumbushi. Teremka chini.
ndio nashangaa.
Ndiyo.
Inasema
Ndiyo.
leo ni kubaya. Inasema basi kila asikiaye maneno yangu
Aha. Aha. Basi kila anayesikia maneno yangu na kuyafanya na nini?
na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili.
Mpe. Ukisikia Yesu alikuwa anaenda msikitini ukamfuata, utafananishwa na mtu ako na nini?
Akili.
26.
26 nasema na kila asikiaye maneno yangu na asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu.
Ndio. Ndio. Ehe. Na nani? Nani? Mpe. Ukisikia Yesu alikuwa anaenda msikitini ukakataa kwenda, unakuwa nani?
Ako nayo.
Mpumbavu.
Na wewe kwa vile unakataa, wewe ni nani?
Mpumbavu.
Sio mimi, ni wewe, sio mimi. Uko na swali la kutuuliza? Hebu tusikie swali pande hii.
Hapana, sina.
Habari gani?
Niko mzima.
Mimi naitwa Yusuf, wewe unaitwa nani?
Isaiah Mwirigi.
Isaya Mwirigi.
Ndio.
Hapo umekaa na Saidi Mwirigi.
Asanti.
Unamwona vile anameremeta.
Kabisa.
Sio Yesu, Saidi anameremeta, anameremeta. Unasikia hiyo?
Ndio.
Haya, swali lako.
Kwanza nimekusikiliza vizuri na niko na maswali kadhaa.
Ndio. Aha.
Kitu ya kwanza,
Maswali kadhaa.
huyu ndugu ambaye ameketi hapa,
Hapa kuna dakika kama magharibi ni ngapi? Na nusu hivi. Tuko na dakika 15. Ehe.
aya, swali la kwanza umemuuliza anaenda dini gani, akakwambia yeye ni Mkatoliki.
Ndio.
Ukamtolea Luka 4:16, ukamwambia
Ndio. Nimekuelewa tayari. Ehe.
sasa yeye Yesu aliingia katika sinagogi. Swali, kama sinagogi ni msikiti wa Wayahudi, aliingia siku ya Sabato. Je, msikiti wa siku ya leo anaingia banda siku ya Sabato?
Sisi tunaingia kila siku mpaka siku ya Sabato tunakuwa msikitini. Yaani sisi hatuna matatizo.
Lakini Yesu aliingia siku gani?
Subiri. Yesu mpe huyo maiki, sio Sabato tu peke yake. Peana maiki. Peana maiki hapo. 19, 19, 18 Yohana, ama 18, 19 Yohana.
18 18 19
19 Yohana. Wewe umeshika tu ile ya siku ya Sabato. Hata sisi tunataka msikitini siku ya Sabato, lakini tunaenda siku zote. So ikiwa siku zote, hata ya Sabato inatupata wapi? Msikitini.
msikitini.
Soma andiko.
Basi kuhani mkuu akamuuliza Yesu
Basi kuhani mkuu prosecutor akamuuliza Bwana Yesu
habari za wanafunzi wake
habari za wanafunzi wake
na habari za mafundisho yake.
na habari za mafundisho yake.
Yesu akamjibu,
Sikiliza maneno ya Yesu, sio yangu. Yesu akamjibu, mimi nimesema
mimi nimesema na ulimwengu waziwazi
na ulimwengu waziwazi.
siku zote, siku zote, siku zote nalifundisha katika sinagogi.
Ati maliza wapi? Ndio mpe. Kumbe Yesu alikuwa anafundisha siku zote wapi?
Sinagogi ya Sabato.
Mpaka siku ya nini?
Swali
Na sisi Waislamu tunaenda msikitini siku zote, hata siku ya nini?
ya Sabato kama Yesu.
Kama nani? Na wewe.
Swali, sikiza swali.
Haya, lete swali.
Swali nauliza hivi, muktadha wa mazungumzo yako ilikuwa ni siku ya ibada ama ibada aliyokuwa ambayo anashiriki yeye.
Ndio.
Ukamwonyesha Yesu ni alikuwa.
Huyo hakuwa siku ya ibada. Mimi tulikuwa mambo mengine. Wewe wachana na ya yule. Yaani wewe unataka kutibiwa maradhi ya mgonjwa mwingine, utapona wewe?
Aya, twende swali la pili.
Wewe
Ukabishana na mzungu ukimuuliza ya kwamba Ushahidi wa Yesu alikufa, mimi ninao.
Oh, kwa hivyo ameona mzungu hakutoa ushahidi. Yeye sasa ndio amekuja na ushahidi sasa.
Mimi nataka nikuongezee ushahidi.
Sasa leta ushahidi. Huyu anajua kuliko mzungu ambaye aliwaandikia Biblia.
Sisi hatukuandikiwa Biblia na mzungu,
Ililetwa na nani Kenya?
ililetwa
Who brought the Bible in Kenya?
Umbrot Korani ni Isiolo.
Mpe huyo maiki. Msemaji, chukua maiki.
Kwanza ngoja nikujibu yangu na njibu ya Biblia alafu unipe ya Korani. Sini sawa Yusuf, usinipeleke bio, mimi ni mwanadamu, wewe ni mwanadamu.
Nimekuachia nafasi.
Sawa sawa eh?
Anasema haikuletwa na wazungu. Nani hajasoma history hapa?
Haikuletwa na wazungu.
Nani hajasoma history? Why did the missionaries come to Kenya? Na kwanza walioleta Biblia hapa Kenya si ni missionaries? Kwani nani alileta? Si ni wazungu? Wao ndio walikuja na Biblia hapa. Biblia haikuletwa na watu wengine, ni wazungu walileta. Hiyo iko wazi. Haya, uliza swali lako.
Sasa mimi Yusuf nataka unisikilize vizuri eh?
Nakusikiliza
Na mimi ni mwalimu wa Biblia na Korani.
wewe.
Sasa ukibisha na ukijibu, ujue hata mimi nataka nafasi ya kuongea eh?
Haya, ongea.
Give me my dignity.
Na tunakutaka kesho mapema ili tuwe na muda mzuri.
Kitu ya kwanza, asante. Na tuweke topic ile tutazungumzia kesho.
Kesho topic ni mwana wa Mungu.
Sawa sawa.
Ndio.
Kwa hivyo niko na hili la kusema. Kwanza, Korani ili iweze kufika Isiolo ililetwa na mwanadamu. Iwe ilitoka Maka, iwe ilitoka mbinguni, iwe iliteremshwa, mwanadamu ndiye alifikisha Isiolo. Jambo la pili, ili Biblia ifike Isiolo, ililetwa mwanadamu, haikutoka mbinguni ikaanguka Isiolo pa tukaokota. Lakini iliandikwa namna gani? Ni Mungu alielekeza malaika wake kutumia Roho wake Mtakatifu.
Wapi?
Petero wa kwanza, Petero wa pili 1:18.
Hapo ndipo Mungu anaelekeza malaika aandike Biblia. Ikipatikana hiyo andiko naenda kanisani, hasi ya Ngai.
Na sauti hiyo sisi tulisikia ikitoka mbinguni tulipokuwa pamoja naye katika mlima ule mtakatifu. 20. Inasema, mkijua neno hili kwanza, ya kwamba hakuna unabii katika maandiko upatao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani tu, maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu.
Amesema Biblia malaika ndiye alielekezwa na Mungu aandike.
Ndio
Hiyo imesema malaika akaelekezwa na Mungu.
Andiko la pili. Kwanza malaika waliongozwa na Roho Mtakatifu wapelekee wanadamu ujumbe kutoka kwa Mungu. Andiko la pili, Ufunuo wa Yohana 1:1.
Ikimalizwa hiyo unipe nafasi, kwa sababu wewe umesema Mungu alielekeza malaika waandike Biblia. Nimesubiri hiyo andiko, malaika wakaelekezwa wakaandika Biblia. Hujatoa, umetoa andiko kwamba unabii haukuletwa kwa mapenzi ya wanadamu, bali kwa mapenzi. Hiyo ni mambo ya unabii, si ya kuandika Biblia. Soma hiyo yake ya pili.
Ufunuo wa Yesu Kristo
Ndio. Aha.
aliyopewa na Mungu awaonyeshe watumwa wake mambo ambayo kwamba hayana budi kuwako upesi.
Ndio. Aha. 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 Haya, hayo ni maono tena.
Endelea. Naye akatuma kwa mkono wa malaika akamwonyesha mtumwa wake Yohana.
Haya. Sasa ndugu yangu, hebu nikuoneshe maneno uliyozungumza. Malaika wanaandika kitabu vipi? Mpe huyo maiki. Mpe maiki. Sio hizo ambazo unazungumza. Twende Suratul Abasa 81 80 80 11. Suratul Abasa
80 11.
11. Hebu nikuoneshe malaika wanaandikaga nini na wanaandika wapi. Wache hizo zako zako, nimeona kwamba hazieleweki hizo. Wacha tusiziite porojo, tutakuwa tumeziita vibaya. Hazieleweki. Teremka chini.
Hamisi Gogi inasema
Ndio. Anajifanya hajui ataitana. Teremka chini.
sivyo, hakika Qur'ani hii ni nasaha,
Sivyo? Sikiliza sasa, malaika kuandika. Qur'ani inasema sivyo, hakika Qur'ani hii ni nasaha, Qur'ani ni mawaidha.
mawaidha, basi kila apendaye atawaidhika.
Aha. Ukiwa unapenda Qur'ani utapata mawaidha.
Kama unapenda Qur'ani itakuwaidhisha, utapata mawaidha. Ehe.
Asiyetaka
Kama hutaki Qur'ani bro,
basi mwachilie mbali.
potelea habari, la ikraha fi dini. Uislamu sio dini ya kulazimishana. Kama hutaki Qur'ani, wewe potelea habari, teremka chini.
Mawaidha haya
Mawaidha haya, yani hii Qur'ani
yanatoka katika kurasa zilizoheshimiwa,
yametoka katika kurasa zilizoheshimiwa, zilizotukuzwa.
zilizotukuzwa, zilizotakaswa, zilizotakaswa, zilizomo mikononi mwa malaika waandishi wa Mwenyezi Mungu,
Ati maliza mwanani kina nani kina nani? Kumbe Qur'ani imetokana na malaika waandishi wa nini?
wa Mwenyezi Mungu.
Yeye alikuwa amesema Biblia imeandikwa na nini?
Ati na mkono wa Mungu na malaika.
Na malaika. Nikasubiri alete andiko kama hii, anatuletea unabii uliletwa na ufunuo sijui wa nini. Tunataka kama hiyo, kama vile Qur'ani tumeambiwa imeandikwa na malaika waandishi wa Mwenyezi Mungu, itoke kama hiyo. Ndugu yangu, wakati hauturuhusu, tunaomba kesho saa 10 uje, tutakupa nafasi nzuri, na hata wazungu wakiwa mtashirikiana, tutakupa nafasi nzuri, tutafanya mjadala mzuri insha Allah. Kwa hivyo kwa sasa nampatia Abdulkadiri afunge kwa dua.
Hebu enda Saidi, enda Mhubiri 12:12.
Mhubiri 12:12.
Acha nimweke sawa.
Utaki kumwacha aende bure bure. Mhubiri 12:12.
Ndio.
Inasema hivi, Mhubiri 12:12.
Aha. 12. Aha.
Mwalimu kidogo tu. Mhubiri.
Tunamalizia hiyo sasa.
Haya.
Aenda na hiyo dose.
Mhubiri 12:12.
Ndio.
Uzee umeingia. Kidogo tu mwalimu. Kidogo tu. Mhubiri 12.
12.
Leo imenipotea. 12:12.
Aha.
Mhubiri. Sawa. Aya, kidogo tu mwalimu. Mhubiri 12 ni baada ya Mithali, sio?
Kutoka Methali unaingia Ecclesiastes ambaye ni mhubiri.
Aya, nimefika Mhubiri 12:12. Aya, inasema hivi tena, zaidi ya hayo mwanangu, kubali maonyo.
Ndugu yangu, kubali maonyo.
Hakuna mwisho wowote wa kutunga vitabu vingi.
Tulia, hakuna haja kusoma aya nyingi kwa sababu yako.
Inazidi kusoma na kusoma sana
Na tukisoma sana tumechoka, kuja kesho.
huchosha mwili.
Sawa? Hajatosheka? Ako sawa? Wacha kuja kesho ujipange, alafu tunakupatia nafasi yako ya debate. Sawa, mpatie. Unaitwa nani?
Naitwa Isaiah.
Isaya.
Nilikuwa nataka kujua debate itakuwa topic gani?
Tulisema kesho itakuwa kuhusu uwana wa Mungu ama namna gani? Kesho itakuwa kama Yesu ni mwana wa Mungu. Hiyo ndio itakuwa. Kwa hivyo ujipange leo usiku. Ujipange kuja mapema, lakini na Waislamu pia mkuje mapema kwa sababu tumechelewa kufungua kwa sababu mnachelewa. Mkuje mapema, kazi inaanza mapema. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.